Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba na hapa nilipo nipo katika wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara. Jukumu ni moja tu ambalo limetusogeza hapa katika mkoa huu wa Mara, ambapo ni mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Juni 16 mwaka 2025 kuzindua kampeni ya kitaifa ya chanjo na utambuzi wa mifugo ili kuongeza thamani mifugo yetu na kuweza kupata soko la kimataifa. Waziri mwenye dhamana ya mifugo na uvuvi Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji amefika hapa katika mkoa wa Mara na kuzindua zoezi hili ndani ya mkoa wa Mara ya uchanjaji na utambuzi wa mifugo. Na hapa waziri anaeleza dhumuni ya zoezi hili la kampeni hii ya uchanjaji wa mifugo.
Kwa mara ya kwanza, na hii ni historia kwetu kwa sababu haijawahi kutokea. Imetokea sasa, na kwa mwaka huu peke yake Mheshimiwa Rais wetu tayari ameshatupatia, sio kwamba tunaziomba, tayari keshatupatia shilingi bilioni 69.2 tunazo mkononi. Ndiyo maana tunakimbizana nchi nzima kwenda kuona mifugo yetu inachanjwa, mifugo yetu inatambuliwa. Tunakwenda kuchanja ng'ombe milioni 19 nchi nzima, na tumeianza kazi hiyo. Tunakwenda kuchanja mbuzi na kondoo wetu kwa ajili ya ugonjwa wa sotoka milioni 17 nchi nzima. Gharama mwenyekiti alishazisema. Lakini tunakwenda kuchanja kuku zetu milioni 40. Takwimu zako zote ulizozitaja Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakwenda kuwafikia wanamara, wafugaji wetu wa mkoa wa Mara. Kwa hatuna sababu tena ya kutorosha mifugo yetu. Mifugo yetu tutaiuzia hapa hapa ikiwa hai, ikiwa tumeshachinja, tumeshachakata, masoko yako tayari, mama kaifanya kazi yake sawa sawa. Daktari Samia oye!
Oye.
Samia oye! Ndugu zangu, ukiacha hili la masoko, hili la kuongeza thamani mifugo yetu, sisi wafugaji wa nchi hii tulikuwa tunatamani sana angalau taasisi za kifedha ziweze kutukopesha kutumia mifugo yetu ili tuendelee kuboresha mazingira ya ufugaji wetu. Alijaribu mwenyekiti, alikwama. Kwa nini alikwama mwenyekiti? Alikwama kwa sababu huwezi kuweka dhamana mifugo yako kwa sababu hatuijui ni ya kwako. Kwa hiyo tukakwama, tunataka tuboreshe mazingira yetu, tumekwama, hatuwezi kupata fedha kutoka taasisi za kifedha. Sasa tunakwenda kuitambua mifugo yetu. Tunakwenda kwenye taasisi za kifedha, tunamwambia mimi Mrida Mshota ninao ng'ombe kuanzia namba 1 mpaka namba 2000. Si tunao 2000? Si wapo? Wapo. Kwa hiyo amekubali ana ng'ombe 2000.
Na ya watu wengine.
Amekubali. Hizo za kwetu bwana, mambo gani tena haya? Kwa hiyo tunakwenda pale, tunayo namba ya kwanza mpaka namba ya mwisho ya mifugo ulionayo. Maana yake taasisi za kifedha zinakwenda kutuamini sisi wafugaji, tunakwenda kupata fedha ili tuwekeze kwenye mifugo yetu na tuendelee kuyafikia masoko haya. Lakini pia huko nyuma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kukiwa na kiangazi mifugo yetu inakufa. Hatuwezi kuichukulia bima mifugo yetu. Ukienda kwenye taasisi za bima wanasema atakukatiaje bima wakati hujui hii mifugo ni ya nani? Leo hii kila mfugo unakwenda kupata namba yake ya utambulisho. Tukienda kwenye taasisi za bima, ninayo mifugo 200, 300 ni ya kwangu, namba zake hizi hapa, inatambulika. Tunawekea bima, tunakata bima kwa mifugo yetu. Kwa hiyo mifugo yetu hata ikifa tutalipwa na taasisi za bima. Tunatambua tulikuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi ndani ya taifa letu. Kwenye mpango huu yako maeneo yaliyoainishwa ni maeneo ya ufugaji.
Tunawaomba mtukabidhi maeneo yetu. Sisi wizara tumesema tutasimamia maeneo yote ya wafugaji yapate hati zao halisi. Tukishapata hati ya maeneo yetu yote, tayari tuna mbegu za malisho na wafugaji tumeshaelewa, tunakwenda kuyalima maeneo yetu, kupanda malisho, na sasa hatutaki mifugo yetu ife kwa kukosa malisho kwa wakati wowote ule. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuombe kwenye halmashauri zetu zote, maeneo yetu yote tukabidhini. Sisi tutashirikiana nanyi TAMISEMI, tutashirikiana na Wizara ya Ardhi, tuyapatie hati yote, na sasa tutayalinda maeneo yetu, sababu tumeamua kuwawezesha wafugaji wetu ili kula anakotuambia mwenyekiti anaenda kujifunza. Tunatamani miaka 5 ya Daktari Samia Suluhu Hassan waje wajifunze Tanzania, sio sisi twende tukajifunze kwao tena. Ndiyo lengo la Mheshimiwa Rais wetu. Kwa wafugaji, hiyo ndiyo kazi niliyotumwa. Mnakumbuka nilipoapishwa niliambiwa vile viatu virefu nivivue, nitafute vingine, nitafute na jinsi. Simeona nimeivaa eh? Niko tayari kwa kazi. Sasa kama mie niko tayari, wewe afisa mifugo unakaa ofisini, hiyo ofisi sio ya kwako, achia ofisi, twende site, tukutane uwandani. Wafugaji wako kazini, wako kikazi, twendeni tukachape kazi.
Wafugaji wetu wanahitaji chanjo. Kama kuna wengine wanafanya wanaharakati mikoa mingine, sisi tunahitaji chanjo kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa na mifugo wenye afya ili tuweze tuingie kwenye masoko makubwa ya kimataifa na si vinginevyo. Mambo vyanzo vikubwa vinavyotuingizia kipato katika mkoa wa Mara ni ng'ombe na pamba na mali asili. Na Mheshimiwa Waziri, bahati nzuri na watu wa mali asili wako hapa. Sisi hatuna kesi na mali asili, wafugaji wanaheshimu kwenye hifadhi za taifa, kwa sababu ilani ya uchaguzi ya CCM wa mwaka 2025 kifungu ukurasa wa 100 wamesema sekta ya utalii ni sekta muhimu katika ukuaji wa uchumi wa nchi, na Chama cha Mapinduzi kitahakikisha kwamba kinalinda mali asili hizi na kuhakikisha ifikapo mwaka 2030 tunapokea watalii zaidi ya milioni 6. Kwa hiyo sisi tumeamua sasa maeneo yetu yatapimwa na kila mfugaji sasa, Mheshimiwa Waziri, analinda maeneo yake. Sisi na mali asili hatuna ugomvi, na wako hapa, hatuna kabisa, wala hakuna kesi kwenye mahakama ya wilaya, na DC yuko hapa, hata mkuu wa mkoa.